Huo uhamasa ambao umejitokeza mwaka 2005 watu walipiga kura na mwaka huu watu wamepiga kura, eh? Kuna tofauti gani ambayo umeiona kubwa ambayo mwaka ule haikuwepo, mwaka huu imejitokeza?
Bahati nzuri mimi nimeshiriki sana katika haya mambo ya siasa, hasa katika kuhamasisha watu watumie haki zao. Mimi naona yani safari hii watu wanauelewa unaongezeka, hata vijijini unakuta kuna mjadala, kwa sababu tusichukulie vibaya mgongano wa mawazo, kwa sababu katika mgongano wa mawazo kuna mtu pale anapata elimu. Kwa hiyo utakuta vijana wakikaa pamoja wanazungumzia lazima twende kusimika Kilongola. Ukienda vijijini wazee nao wanazungumza. Kwa kweli hamasa iko ya juu. Na leo asubuhi kila mtu anamuuliza mwenzake, umepiga kura? Zamani unaona sio haikuhusu kazi yako, kwani ni watu fulani wanatakiwa wahamasishe wenzao kupiga kura. Kila mtu ameona mwenzake lazima awajibike. Kwa kweli inatia moyo, na tukiendelea hivi tutapata ile nchi ambayo tunaitaka. Tusipige kura na watu wachache, kila mtu akapige kura ili asijilaumu. Kwa hiyo ushabiki umepungua, tumepata ushiriki zaidi.
Na mabadiliko hayo.
Hayo, huu ndio chachu ya mabadiliko.
Sawa sawa.
Tuko barabarani kuelekea huko.
Sawa sawa. Kuna swala ambalo limejitokeza katika vituo mbalimbali vya kupigia kura, majina ya wapiga kura hayajaonekana huko, wengine wanaondoka kwamba jina lako haliko hapa, liko kwenye kituo kingine, na yeye anasema mimi nilijiandikishia hapa. Kwa upande wako kaka, unaniambiaje kuhusu hili? Unadhani kuna mapungufu gani yametokea hapa?
Mimi nadhani ni kwamba kabla hujaenda kupiga kura ilikuwa lazima kwanza ukahakiki jina lako. Sasa kama kwenda siku kama ya leo ambayo tayari ina msongamano wa watu wengi, si rahisi kwa msongamano kama ule kuweza kujua kuona jina lako haraka. Na kwa mfano kama mimi nilihakiki siku 3 kabla. Leo nimekwenda nimefika, bahati nzuri kulikuwa na tatizo dogo sana ambalo sikujitokeza kwamba mtu alijiunga mapema ili akapige ili awahi foleni, lakini kwa bahati mbaya taratibu zikawa zinaenda tofauti, wakasema kwamba hatuwezi kufungua milango labda mpaka saa 1 ifike. Tatizo kubwa ambalo nimeliona zaidi ni wale ambao walikuwa kuna, kwa sababu hizi kadi vitu vya kupiga kura walikuwa wameandika, kwa mfano mimi nimetoka Mwananyamala, ni Mwananyamala C Kisiwani. Ikiwa ile neno C haipo, ni Mwananyamala neno C halipo, au Mwananyamala F haipo, au Mwananyamala sehemu fulani, kupata jina lako ni vigumu sana. Huwezi kupata lile jina.
Kwa kumekuwa na mapungufu kidogo
kama hayo. Hii watu hasa tena bila kupita kwa siku kuandikisha upigaji kura, kama yule wakala alikuandikisha kuandika alikuandika kwamba anatokea Mwananyamala eneo gani au anatokea eneo lipi, kupata jina lako ni vigumu sana. Nyingine ambayo nimeliona hasa kwa wazee ambao walikuwa hawawezi kwenda kupiga, yaani kwamba yule mzee anakuja pale hajui jina lake atalipata wapi. Kwa hiyo ndio hiyo anashikwa na mtu anakwenda kupiga kura,
lakini wamekuwa wakisaidiwa.
Na jingine ambalo nimeliona ambalo sikulipenda, kulikuwa na baadhi ya watu wanatoa magari yao kwenda kuwachukua wazee, sasa ni wazee waende wakapiga kura.
wapiga kura
Sasa sijui walikuwa na maana gani, lakini wamepiga.
Na kwa mtazamo wako wewe ni kwamba sio watu wao wa karibu kwa maana hiyo, ama ni vipi?
Si watu wa karibu. Ni kama sema kwamba hapa nyumba pale ina mzee hajapiga kura, kwa hiyo unaweza kufuata ukapiga kura. Mtu anakuhamasisha uende ukapiga kura.
Msamaria mwema.
Msamaria mwema. Kama msamaria mwema ajitokeza siku kupiga kura, sawa sawa. Kama msamaria mwema anakaribu yupo kila siku na wewe, sawa. Kama kajitokeza siku ya leo leo tu, Iweje ajitokeze leo?
iweje ajitokeze leo? Hilo ndio swali ambalo umejiuliza.
Hilo swali ambalo nimejiuliza. Nyingine, muda si mrefu tu tukaona mara defender 3 4 za polisi zinakuja eneo la tukio na nini.
Wewe umepiga wapi kura?
Nimepiga Mwananyamala
Mwananyamala Kisiwani.
Tena sikulipenda lile tendo. Sikupenda tendo sababu vitu vingine kwamba ni unaweza ukawa unamwambia mtu ondoka. Mtu amekaa anaongea na mtu aondoke anyway. Kama tumekaa tunaambia tunaambia ondoka. Unaweza ukawa ni wewe ni askari kweli, ni mtu wa usalama. Ni kweli kwamba unatakiwa baada ya kupiga kura urudi nyuma hatua kadhaa uondoke. Hiyo ni kwamba taratibu zimetangazwa. Lakini muda mwingine unatakiwa kutumia akili za ziada kumuondoa yule mpigaji kura katika ile eneo kabla hujaanza kutumia nguvu za ziada. Sababu unatakiwa kumwambia bwana, serikali inasema hivi, ondoka. Kama mtu anataka kuchakachua, sema siku hiyo kuchakachua, watachakachua tu kwa staili ambazo wao wanazijua, ambazo mimi na wewe ni si lazima kuzijua. Uchakachuaji ni wao wanaopanga uchakachuaji. Kama kuna uchakachuaji watachakachua tu, hata ufanye nini, hata ukishinde hapo kesho usinzie, watafanya kazi yao.
Kwa hivyo katika eneo ambalo umepigia kura kumetokea matumizi yoyote ya nguvu ambayo si lazima?
Nguvu hazikutokea, ile tu baadaye kwamba baada ya kuona kama tunaweza kupukushani.